Na visa vya wanawake kudhulumiwa nchini Kenya bado vinaendelea licha ya wanaharakati kujitokeza kila kukicha na kuhamasisha dhidi ya madhara yanayotokana na dhuluma kwa wanawake. Wanawake zaidi hasa kutoka mitaa duni ndio wanaoathiriwa na visa hivi. Hata hivyo, kundi moja la wanaharakati wa kutetea maslahi ya wanawake eneo la Kibera wamefungua kituo ambacho wanawake waliodhulumiwa watakuwa wakihifadhiwa, huku suluhu dhidi ya masaibu yao yakitafutiwa ufumbuzi. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Maelfu ya wanawake katika mitaa duni nchini Kenya wamekuwa wakidhulumiwa pasi na wao kutoa sauti yao dhidi ya matatizo yanayowakabili. Alice Achieng, mkazi wa Kibera, ni mmoja wa wanawake ambao wamekuwa wakidhulumiwa kwa muda mrefu.
Ilikuwa hard kwangu, but nilikuwa navumilia ajili hakuna pale nilikuwa naweza enda. So mamangu alikuwa, but hakuwa na anything. Sasa tuliona kama nimerudi kuishi na yeye nitampatia mzigo mingi, na hii mimba pia na huyu mtoto pia. Sasa ilibidi nikae hapo. Hatua mtu alikuwa ananipiga, ananitesa, ananifanyia mpaka ikabidi nikazaa.
Hata hivyo, kupitia usaidizi wa wanaharakati, Alice alijikomboa katika maisha ya kupigwa kila siku na hata kunajisiwa.
Kitu mwenyewe siwezi ishi kwa mtu na ananipiga, niko na right zangu, naweza toka nje niende hata kwetu. But niliconnect na mamangu kunizaa. Kaniambia ukiona umeshindwa kabisa, usikufe kwa mtu, mtu anaweza kukua. Ya wanaume wengine sijui waliumbwa aje.
Ni kufuatia masaibu ya maelfu ya wanawake, kituo cha wanawake waliodhulumiwa kikafunguliwa mtaani Kibera ili kuwapa nguvu wanawake waliodhulumiwa kuwa na uwezo wa kufika na kupiga ripoti.
Itasaidia wasichana wale wamedhulumiwa, at least wapate mahala pa kukaa siku mbili ama siku moja, tukitafuta suluhisho. Jua wasichana tumekuwa tukiishi nao kwa manyumba zetu, lakini saa zingine si halali. Alafu saa zingine pia mimi mtu kama mimi nimekuwa under threat for a long time. Saa zingine mtu ameletwa ni victim, sawa, unamwelewa, na perpetrator pia anajua kwa kwako, pia wewe anakuweka ndani ya risk. Ndio kwa maana tumetengeneza hiyo safe house.
Wanaharakati hao waliokongamana na baadhi ya wakazi wa Kibera wakiwemo wanaume wanalenga kutoa hamasisho kwa jamii nzima kupiga ripoti ili kuzuia unyanyasaji dhidi ya wanawake. Ni afueni kwa maelfu ya wanawake wanaoishi katika mtaa wa Kibera, kwani sasa kupitia kituo hichi ambacho kimefunguliwa rasmi, wanawake hao watakuwa wanafikisha malalamishi yao ambayo yametokana na vita dhidi ya jinsia na vile vile kuweza kusaidika. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.